Wananchi pia waliokuja mbele ya tume waliona ishara za vurugu zitatokea siku ya uchaguzi mkuu. Shahidi mwingine aliyofika mbele ya tume alieleza kuwa waliona ishara ya vurugu kupitia mitandao ya kijamii na wengine kutoa taarifa mbele ya tume kuhusu hofu walikuwa nayo, na kwa mfano ni hiyo. Kiongozi mmoja wa dini aliambia tume kuwa kabla ya siku ya uchaguzi mtoto wake alikuwa na taarifa kuhusu vurugu zilizokuwa zimepangwa kuzuia uchaguzi usifanyike. Aliposhinda kuwashawishi baba na mama yake wasijitokeze kupiga kura, aliyoshauri kuwa angalau wasafishe vidole vyao mara tu baada ya kupiga kura, kwa kuwa wapo watu wamejipanga kukata vidole kwa wao ambao wamepiga kura. Polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika ngazi ya taifa, mkoa na wilaya, kama walivyokuwa Watanzania wengine, walishtukizwa na hawakuwa wamejiandaa kwa kutosha kwa aina ya ghasia zilizotokea tarehe 9 Oktoba zilizotokea wakati huo katika mikoa 14, wilaya 33 na maeneo 202. Kupitia mabaraza ya polisi, maafisa na wakaguzi na askari polisi walipata fursa ya kueleza tume namna ghasia zilivyokuwa zimekuwa kubwa na hatarishi kwa maisha yao wao binafsi, lakini pia wafanya ghasia kutumia mbinu na silaha mbalimbali kukabiliana na askari. Askari mmoja alithibitisha kwa jeshi la polisi halikutegemea aina, ukubwa na usambaaji wa vurugu zilizotokea siku na baada ya uchaguzi mkuu. Mmoja alieleza, tulijipanga kwa maandamano, yaliyotokea ni mkusanyiko. Afisa mwingine wa vyombo vya ulinzi na usalama alieleza kuwa tulijipanga kwa maandamano, yaliyotokea ni uyoga nchi nzima. Kuhusu hatua zilizochukuliwa, Mheshimiwa Rais, baadhi ya kamati za mikoa zilijulisha tume kupitia taarifa zao kuhusu hatua mbalimbali walizochukua kudhibiti matishio ya uvunjifu wa amani. Mfano ni kamati ya usalama ya mkoa wa Katavi. Katika taarifa yake imeeleza kuwa baada ya kuanza kuona viashiria vya kuwepo kwa ghasia wakati wa uchaguzi, iliimarisha mikakati ya ufuatiliaji na taarifa za kiintelijensia na kuzifanya kazi kwa haraka. Aidha, kamati ya mkoa na kamati ya wilaya za usalama zilianza kufanya vikao vya pamoja ambapo katika kipindi hicho zilikutana mara 11. Hali kadhalika, kamati ya usalama ya mkoa wa Kilimanjaro ilieleza tume kwa baada ya kuanza kuona viashiria na uwezekano wa kuwepo ghasia wakati wa uchaguzi, ilichukua hatua mbalimbali ikiwemo kufanya vikao vya kamati mara kwa mara kwa lengo la kupeana taarifa, kukutana na viongozi wa vyama vya siasa mara kadhaa na kukutana na vikundi vya bodaboda. Na mkoa wa Kilimanjaro ni mmoja ya mkoa ambao hakuwa na changamoto za vurugu. Mheshimiwa Rais, niongelee kuhusu hatua.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mghamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.